Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yaguse mara moja, kisha itatoka kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Kikosi cha Simba Sports Club kimeweza kuondoka nchini leo kuelekea huko nchini Algeria kwa ajili ya kupambana na timu ya JS Saoura katika michezo ile ya CAF Champions League hapo tarehe 9 mwezi wa 3 2019 huko nchini Algeria. Timu hiyo iliondoka kwa ndege ya shirika la Emirates itapitia Dubai kisha kwenda Algeria kwa ajili ya mchezo huo wa hapo tarehe 9 mwezi wa 3 2019, huku katika kikosi hicho cha wachezaji 20 wanaokwenda huko nchini Algeria akikosekana mshambuliaji hatari wa timu hiyo Emmanuel OKWI. Kikosi kamili cha wachezaji 20 ambao wameweza kupana timu hiyo ni kama ifuatavyo. Golikipa ni Aishi Manula, Zana Coulibaly, Nicolas Jan, Asante Kwasi, Mohamed Hussein Tshabalala, Pascal Wawa, Paul Bukaba, James Kotei, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Hassan Dilunga, Clatous Chama, Rashid Juma, Abdul Suleiman, John Raphael Bocco, Meddie Kagere, Adam Salamba, wengine ni Deogratias Munishi maarufu kama Dida, Mohamed Ibrahim na kiungo Haruna Hakizimana Niyonzima. Wakati huo huo, beki mahiri wa klabu hiyo ya Simba Sports Club Shomari Kapombe anatarajiwa kurejea nchini Afrika Kusini kufanyiwa vipimo kubaini mwenendo wa jeraha lake kabla ya kuruhusiwa kuanza mazoezi rasmi. Kapombe amekuwa nje ya kikosi cha Simba Sports Club kwa miezi 5 sasa akiuguza jeraha alilopata Afrika Kusini wakati akiwa na timu ya taifa. Uongozi wa Simba umesema mchezaji huyo aliyekuwa akiendelea na programu za matibabu hapa nchini atarudi Afrika Kusini kwa ajili ya vipimo hivyo. Waliandika kuwa Shomari Kapombe anatarajiwa kurejea Afrika Kusini wiki hii kwa ajili ya vipimo vya mwisho kabla ya kuruhusiwa kuanza mazoezi mepesi, ilisema taarifa hiyo ya Simba. Basi tunatakia kila la heri Simba Sports Club waweze kuibuka na ushindi katika mchezo wao huo dhidi ya JS Saoura, kwani watakaposhinda mchezo huo basi watakuwa wamekata tiketi ya kwenda robo finali ya michuano ya CAF Champions League. Basi kwa habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.